Nashindwa mwe jamani, nashindwa kwa kakangu kujizuia, nashindwa mimi jamani, niongee nini?
Tunaelekea wapi? Hilo ndilo swali ambalo Watanzania wengi wanajiuliza na bado hawajapata majibu. Hii ni kufuatia matukio mbalimbali ya mauaji yanayotokea nchini. Ukiachana na matukio ya Dodoma, Mwanza na kwingineko yaliyoripotiwa na vyombo vya habari, tukio jipya ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuuawa huko mkoani Mbeya. Mwenyekiti wa mtaa wa Hasanga kata ya Uyole jijini Mbeya, Justin Namwinga ameuawa na watu wasiojulikana majira ya saa 10 alfajiri ya kuamkia leo baada ya kuchomwa na kisu kifuani. Mama mzazi, dada yake mjumbe wa eneo hilo aitwaye Evaristo Ngogo na baadhi ya majirani wameeleza jinsi mwenyekiti huyo alivyouawa na kwamba wauaji hao walitumia mbinu ya kumgongea mlango na kisha kumfanyia unyama huo.
Mwenyewe wamelala huku, mimi nalala huku. Sijui ngala atokeje ule mani watokile. Sangelo lina wafumila mu nyumba ametoka tu, simuoni mimi. Mimi anakuja kufanya nini? Kuniamsha. Amka bibi, mtoto wako wanamuua. Kweli wananiita humu, inatoka nje huko, inafika bara, ni kweli yo mtoto wangu ametambaa, amelala. Wakusisogee, kaa hivi. Kichwa inaliona. Waje usimsogelee kumshika. Na mimi nakaa hivyo hivyo.
Kakanga alikuwa sio mkorofi, kakanga alikuwa mcheshi, alikuwa mtu wa watu. Kakangu alikuwa na hatia gani jamani? Sijui amelieje usiku jamani, sijui amesemeje, sijui ameita nani, sijui ameita Mungu wangu, anajua yeye mwenyewe. Justin, Baba Recho, umeacha watoto 6 baba. Watoto leo wanaitwa yatima. Watoto leo wanaitwa yatima. Nashindwa mwe jamani, nashindwa kwa kakangu kujizuia. Nashindwa mimi jamani, niongee nini? Nimepigiwa simu mimi saa 12, nimeshinda hata kupokea simu. Ile wananiambia tu mimi jamani, nimeshindwa kabisa. Mimi simu nimetupa huko. Wanasema jifunge mkanda. Jifunge mkanda, kakako marehemu amemchoma kisu.
Naitwa Jenita Mainga au Mrs. Oscar, natokea mtaa wa Hasanga. Mimi ni mkazi wa hapa. Jana usiku muda wa saa 10 kasoro tukasikia kelele za mtu anasema mwizi kutoka, tukakuta mwenyekiti wetu amepigwa pembezoni mwa nyumba ya kwangu. Mume wangu alitangulia, alivyofika pale akasikia, akaongea na mwenyekiti akamwambia mwizi amekimbilia huko, ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho. Hatujui nini kimemkuta mwenyekiti, ila pale alipokuwa amelala kulikuwa na begi pembeni anayobeba mgongoni, alafu kulikuwa na kisu cha ncha kali kilikuwa pembeni na damu kidogo zikawa zimemwagika. Alafu katika kuzunguka nyumba yake mwenyekiti tukakuta pembezoni mwa kona fulani kuna TV iko kwenye kasafeti, ka TV kadogo tu, alafu na tumafuta kama komeo fulani na kiatu cha mwenyekiti tukakikuta sehemu nyingine na sehemu nyingine na shati, ila yeye pale tulivyomkuta tulikuta amelala tu, hana kitu chochote, amevaa tu kaptula. Kwa hiyo hatujui kilichomkuta, alikuwa anagombana na watu wangapi, waliiba wapi, kweli hilo hatuwezi tukasemea kama wananchi.
Jina naitwa Evaristo Samson Ngogo, ni mkazi wa mtaa wa Hasanga, na Justin huyu alikuwa mwenyekiti wetu wa mtaa wa serikali ya mtaa huu wa Hasanga, na mimi nilikuwa mjumbe pia. Kwa nimefanya kazi na Justin kama mjumbe, kama msaidizi wake. Kwa tukio la leo kwa kweli limetusikitisha. Tumepata taarifa asubuhi ile kwamba Justin ameuawa na wezi. Basi tumefika eneo la tukio, tumekuta kuna polisi hapa. Basi taratibu tukaacha polisi wafanye taratibu za kipolisi, lakini kama wana mtaa kila mmoja kama ameshikwa na taharuki, tukawa tunalia tu.
Lakini kwa ufupi sana, Justin kwa jinsi nilivyokuwa namfahamu, Justin kwa kweli alikuwa ni mwenyekiti wa mtaa wa kipekee. Justin mara nyingi amekuwa akijitolea sana katika mambo ya mtaa, hasa kupambana na hawa wezi vibaka. Mara nyingi Justin amekuwa mstari wa mbele na wale sungusungu. Justin alikuwa anazunguka mtaa mzima na sungusungu siku kucha kama mwenyekiti wa mtaa, kitu ambacho mimi niona cha kipekee. Na hata hili tukio limetokea, unakuta Justin amekufa kwa sababu ya kupigania mtaa wake. Alikuwa anachukia sana wezi, alikuwa anachukia mambo mabaya kwenye mtaa, lakini hatimaye hata kifo kimemkuta akipambana nao wezi. Kwa taarifa tulizozipata hapa ni kwamba alikuwa amesikia kama wezi wanapita nje, mida ambayo haikuwa rafiki, akaamka. Alipoamka basi akakuta wale wezi, walipomuona wakakimbia, wakadondosha mizigo yao. Justin akaanza kufukuzana na mwizi mmoja. Inavyosemekana alifaulu kumkamata moja katika purukushani, nadhani aliongezeka mwingine akamchoma kisu. Basi ndio mauti ya Justin ikawa imempata hapo.
Naitwa Gibson Jack Mwakalibule na ni diwani niliyemaliza muda wangu mwaka 2020. Nimekuwa na marehemu ambaye alikuwa anaitwa Justin Namwinga ambaye alikuwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Hasanga. Kwa kweli nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa leo alfajiri mida ya saa 12 nikiwa nyumbani nikipigiwa simu kwamba mwenyekiti wako wa Hasanga amefariki kwa kuuawa na watu wasiojulikana. Nilipokea hili swala hili kwa masikitiko makubwa kama mwananchi wa kata hii ya Uyole, kwa sababu marehemu Justin ambaye ni mwenyekiti wetu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaishi na jamii vizuri sana. Endeleo pia alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha mtaa wake na kata kwa ujumla inaenda vizuri. Kwa hiyo tukio hili limetukuta katika wakati mgumu sana ambao tulikuwa tunamhitaji. Serikali yetu ilikuwa inamhitaji kwa sababu alikuwa kiunganishi kati ya mtaa kwenda kata kwa ajili ya kupeleka changamoto za wananchi wake. Kwa hiyo kwa tukio hili sisi tumelipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu tulikuwa bado tunamhitaji.
Aidha, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, Christina Musiani, amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 10:30 alfajiri, na kabla ya tukio hilo marehemu alikuwa amelala na familia yake na walifika watu kubisha hodi na kumjulisha kuwa kuna wezi nje. Alitoka ili kutoa msaada, ndipo alipofanyiwa unyama huo.
Katika mkoa wetu wa Mbeya leo tuna taarifa ya tukio la mauaji. Tukio hili limetokea tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 10:30 alfajiri katika mtaa wa Hasanga ulioko kata ya Uyole tarafa ya Iyunga hapa jijini Mbeya. Mtu mmoja aliyekuwa akifahamika kwa jina la Justin Namwinga mwenye umri wa miaka 55, yeye alikuwa ni mwenyekiti wa mtaa wa Hasanga, alikutwa akiwa ameuawa kwa kuchomwa na kisu kifuani chini ya titi la upande wa kushoto jirani na nyumbani kwake. Awali kabla ya tukio hilo, Justin Namwinga alikuwa amelala na familia yake ndani ya nyumba yake. Walifika watu na kubisha hodi na kumjulisha kuwa kuna wizi nje. Hivyo yeye akiwa mwenyekiti ambaye ni msimamizi wa usalama katika eneo hilo alitoka ili kuweza kutoa msaada. Baada ya muda kidogo, majirani nao waliamka baada ya kusikia vishindo, lakini walipofika nje walimkuta marehemu akiwa amelala kifudifudi huku akiwa ametokwa na damu nyingi sana kifuani. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa uchunguzi wa kitabibu, lakini jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na msako mkali kuwabaini waliohusika katika tukio hili la mauaji. Aidha, niweze kutoa rai kwa mwananchi yeyote Mwenye taarifa ya mtu ama watu ambao au kikundi cha watu ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kuhusika ama wanalifahamu tukio hili lilivyoweza kutokea, ili tuweze kuwabaini waliohusika na kuweza kuchukua hatua za kisheria. Lakini pia chanzo cha tukio hili kama nilivyosimulia ni wizi. Ina maana kilichomsababisha ni kwenda kutoa msaada kwa ajili ya watu waliokuja kumpa taarifa akiwa msimamizi wa usalama kwenye mtaa wao kwamba kuna tukio la wizi. Wito wangu ni kwamba tujiepushe, jamii ijiepushe na vitendo vya kihalifu hususan wizi. Sasa yeye ni mtenda makosa, amefanya kosa, lakini anakuja kumjeruhi mtu ambaye anatusaidia katika kuhakikisha kwamba mitaa yetu na maeneo yetu tunakuwa salama. Tusaidiane katika hili, wanajamii wote mahali popote. Taarifa zozote ambazo zitaonyesha kwamba tunaweza tukapata mwanzo wa kuweza kumpata aliyehusika na tukio hili, tunaomba sana jeshi la polisi.
Wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.